Anyways, turudi kwenye show yako Diva. Show yako ni miongoni mwa show kubwa kama nilivyosema. Na nakumbuka zamani ulikuwa unafanya interviews na wasanii kutoka nje na kuna kipindi ukaja kustop, na kama sitakosea utanisaisha ili uliwahi kuzungumza kwamba uliamua kuacha kutokana na kwamba watu wamekuwa wanatembea na ile trend. Ukimleta msanii labda ukimfanyia interview msanii whether kutoka nje, watu wanamleta kwenye matamasha wanamtumia na vitu vingine kama hivyo. Ni hii sababu kubwa ambayo ilikufanya uka stop ama kuna issue nyingine?
Most of wasanii wa nje mfano interviews ni marafiki zangu, but pia watu wakawa wanatumia as a trend, like okay, ngoja tuone Diva sasa hivi anamleta nani. Mi na support for the love of music, watu wanaigeuza into business wise.
Yeah.
Ningefurahia kama Clouds wangerudisha utamaduni wa kurudisha wasanii au kuwaleta, cause I think Clouds ndo, yani huo ndo ukweli number one radio station in Tanzania.
Yeah.
Yani watu wasipige pige au hamtajijua, lakini ndo number one. Do you understand?
Yeah.
So kama personalities wake wana push mtu au wana push vitu, the moment kuwa na contract, like we are doing this, mtu muda fulani aje tutengeneze matamasha tuingize hela.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nikaona like okay, unamfanyia mtu unamtengeneza, unamfanya awe maarufu, cause me I have that power to make someone famous.
Yeah.
I've power, maana unasikia analetwa. Nikaona let me just stop this.
Mm-hmm.
Na wapa watu biashara. Alafu pili, muziki wetu umekuwa mkubwa sana. Watu wanakuwa na interest zaidi na muziki wetu. Yani wakawa wanaona kama una support sana wasanii, wakati kuna watu wetu nyumbani wanasahau pia huwa wanawafanyia interviews.
Yeah.
Kwa Watanzania wanapenda sana, kwa nini huu mbona anafanya mbona, wakati anaona kabisa na balance, nitafanya na wabongo mwezi huu, mwezi ujao nitakuwa na exclusive interview back to back.
Yeah.
Lakini pia watu wakawa wanatumia kwa ajili ya biashara zao. So nikasema ah man, ngoja niache, nikijisikia kufanya I'ma do it, nisipojisikia I'ma stop doing it, cause show yangu it's strictly relationship show.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu pia, mimi mwenyewe tu nikikaa pale nikiongea, mimi napata comments zangu 1000 2000 fresh. Kwa hiyo naona I'm not losing anything.
Okay.
Lakini pia nafikiri tuanze kuwaleta wasanii.
Okay. Umehitaja Clouds kama kituo namba moja kama ulivyozungumza hapo.
Ni ukweli ni namba moja.
Unaionaje competition ya hizi media mpya ambazo zimeingia sasa hivi?
Mfano media gani?
Zipo nyingi tu, kuna media nyingi mpya sana. Kuna EFM, kuna Wasafi.
Zitaje. Sasa EFM sio new media. It's been there for 5 years, right?
Yeah. Lakini ni after Clouds.
Yeah, it's not a new media. I don't have any problem with EFM.
Yeah.
The owner, he's my brother.
Mm-hmm.
I have my friends there, wakina Dream, wakina D, wakina Sai. We cool.
Yeah.
Nimependa muunganiko mpya wa media siku hizi.
Yeah.
Umekuwa more like a family. Kukiwa na misiba, tuna show support wote, tuna nini. But mwisho siku Clouds imekuwa kwenye industry for 20 years.
Mm-hmm.
Mimi mwenye personally nimekuwa nikisikiliza. Siamini leo ati mimi nafanya kazi na B12. Kina Masud Kipanya, kina Barbara Hassan, watu ambao nilikuwa nasikiza nikiwa naenda shule form 1, form 2.
Yeah.
Do you understand? Leo unafanya nao kazi.
Yeah, yeah.
Masud mimi nimeanza kumsikiliza I was in primary school.
Mm-hmm.
Namsikiliza leo nafanya naye. I respect these people, I honor them. Do you understand?
Yeah.
Na wote waliofanya huko zamani wakina ma DJ au sio wanafanya nini ma DJ, I respect them. I would really like to see differences za watu zinaisha na kuwa kitu kimoja zaidi.
Okay.
But truth inabakia for 20 years, man. Clouds ni number one and itaendelea kuwa number one.
Yeah, yeah. Yeah.
Cause even sisi wenyewe, mi sio msemaji wa Clouds, but personally I love it.
Mm-hmm.
I love the way tunaishi kama familia.
Yeah.
Sometimes I mean, I feel more connected na Clouds kuliko hata my family, to tell you the truth.
Okay. Yeah, yeah.
Yani kwa sababu na spend nao muda mwingi sana. Tuko pamoja, tunalelewa, we have our mom there, Sheba, sijui Kitoi, sijui nani, una matatizo, ukipiga simu moja matatizo yako solved, hata kama unaumwa, kuliko mpigie sijui auntie, sijui your dad, sijui your nani, yani unaona kabisa hawa wana react fast kuliko huku.
Yeah.
So to me this is my family. Na naona watu wanaofanya kazi wanavyojituma, the creative way, yani ile watu wana push kwa love, the passion of it.
Yeah.
So to me I love Clouds, na lazima tufahamu kwamba ni number one, cause people wanafanya kazi hasa, hata kama wengine wanafanya kazi, but man, anapokuja swala washa mic, ongea niongee, Clouds number one.
Yeah. Mm.
Yani hiyo man, yani hiyo, yani ndo hivyo.
Okay. Okay.
I respect other media, salute to them, cause it's a media nini life, wote familia moja, but we number one.
Okay. I like that, number one. Okay. Umekuwa unaonyesha sana unamzimia Naima na mastaa wengine wengi wengi sana kutoka nje. Uko real au unaamua tu kuchangamsha genge kama wanavyosema social media?
Hamna kuchangamsha. Hey, I love him. Nikiboreka ukimtaja tu huyo nafurahi.
Ni mmoja kati ya watu ambao natamani wangenioa hata kwenye ndoto, namzalia na mtoto, you know what. Man, the guy is, man, good looking, man, he's sexy.
Seriously?
Come on, wewe mwenyewe unamwonaje? You are a guy, you're not gonna say anything, but you know.
Yeah. Okay.
I love him. Neymar, I love you, Lord. I just heard walisema anakuja Tanzania. I was actually waiting for it.
I think unaweza kutafuta hata nafasi ya kuona naye kama akija.
Ah, hey, kama akija yani Shaffih Dauda, my brother. Akija maana Shafi kwenye sports, wani afanye afanyavyo nimuone.
Yeah.
Hata selfie.
Yeah. What if hii swali la kizushi by the way, kama upo kwenye mahusiano alafu ndio imetokea akaje Neymar hivyo, do you think boyfriend wako atafurahi kuona kitu kama hicho?
Yaani ajitulize tu. Tena akae kimya.
Okay. Okay, kwenye mahusiano sasa hivi ikoje Diva? Kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye waga unashare sana masuala ya mahusiano, ila nowadays tumeona kidogo ukimya. You single au what's going on?
I'm not single.
Okay.
Siko single muda mrefu sana mimi. Niko na relationship, but I don't think I'm gonna say kuweka on public kwa sababu I've been out with my relationship status, na as a woman saa nyingine inakuwa sio nzuri because when you're in the industry mtazingwana na huyu atataka kiki, atakutafuta kwa njia hii, wengine wanakudate just to get names and all that shit.
Yeah.
So some point you grow up unasema no man, kama kweli niko tayari with this relationship, huyu mtu na yuko serious, tuende kwenye level labda tumeoana, kila mtu atajua cause inakuwa legal.
Yeah. Okay.
Lakini hivi boyfriend and girlfriend, no. Yani sasa hivi watu wasitarajie kuona nikimweka mpenzi hadharani. Yupo, we always together, we love each other, but let love lead the way, mwenyewe anavyosemaga, baby, let love lead the way.
Yeah. Okay. Oh, yeah.
Usio unanikera, maana kukaa na mimi nako shughuli.
Yeah.
I'm too moody. Naweza nikakuahidi hivi nisifanye, naweza nikaamka sitakuongea na mtu yote.
Yeah.
Kwa hiyo anavumilia, so I'm like, ananiambia ah, okay. The good thing ni kwamba ananielewa. Akiona niko pissed off ananiacha. Ananiambia I think you need just okay, let me know.
Okay.
Yani mapenzi ya uzungu sio mapenzi ya Kiswahili kidogo tu, hey, ndio umenunia sio vitu gani, no.
Yeah.
Yani anakwambia sasa when you're ready, like naambia kabisa I need my time right now, so kauishie kwanza and we good.
Okay. Oh, yeah.
Yeah,
Wow. Umekuwa unaletewa kesi nyingi sana za mapenzi, especially watu ambao wanasikiliza show yako, na wewe mwenyewe umekuwa unazishare huko kutaka kupata mtazamo wa watu wengi.
a lot.
Ni kesi gani nyingi ambazo zimekuwa zinapokelewa? Kwa sababu zipo tofauti tofauti, mwingine atalalamika hili, mwingine hili, lakini ni kesi nyingi ambazo I mean, nataka kufahamu ni kesi gani ambazo zimekuwa zikifululiza zinakuja aina watu wana matatizo yale yale yanafanana.
Kwanza kipindi cha Lazaro ni kigumu, nafikiri watu hata ambao wamejitahidi kufanya wameshindwa.
Yeah.
Yani it's a very difficult show cause show za entertainment utasikia leo Shamsa Ford karudiana na Mitego, Wema sikaenda kumsupport Hamisa kavaa top kama Hamisa sijui kwenye biashara yao wanasapotiana.
Yeah.
Utasikia Alikiba ndoa yake imevunjika, anaficha ficha tu, haeleweki siku hizi, stress nyingi.
Yeah.
Yani ni show, yani ni rahisi kupata hizo habari every day. Sijui nani ule sijui Haji Manara sijui kaenda kuroga timu ishinde, sijui, all this bullshit, you get it.
Yeah, yeah.
Do you understand? When it comes to Alazaroni, matatizo nayo, nimeachwa, my boyfriend is cheating, mwanamke wangu kansaliti sijui na jamaa na hela zaidi yangu. Yani matatizo ni hayo hayo kama huna ubunifu wa ziada.
Yeah.
Ndio maana show za usiku zote zimekufa, imebaki Alazaro. Ni ngumu sana. Cause usipokuwa mwangalifu utaendelea kuadvise watu hivyo hivyo, jambo hilo hilo, cause matatizo ndio hayo ya mapenzi na ni mengi.
Okay.
Yani I wish ni kuonyesha wewe, angalia ikianzaga Lazaro pao, siku hizi tumesogeza tu 4:30.
Yeah. Yeah.
Ikianza tu utaona watu ma comments yanajazana, watu wana matatizo sana ya mapenzi.
Yeah.
Yani it's a big problem, na I think tuwe na wakati wa kuzungumzia vitu wazi, kuwe na wanasaikolojia kuwaweka watu, kuandaa watu kwenye mahusiano kwamba jamani kuna kuachana.
Okay.
Because nahisi watu kwa Afrika hawakubaliani na fact that kuna kuachana. It's okay kuachana, it's okay to move on.
Yeah.
Ndio maana wamestuck na mambo ya Vanessa na Jux, ukiandika wanaanza maneno.
Yeah.
Cause watu wamestuck kwamba ukiwa na mtu you're going to be with this person forever. But what if things are not working out? Utaendelea kukaa na mtu. You need to just be happy.
Yeah.
Acha, let it go. Angalia sehemu ambayo you're going to be happy. That's it.
Okay.
It's relationship.
Wow.
Ni partnership. Kama hamna partnership, kila mtu afanye mambo yake peacefully. Kama alikuwa attack na wewe attack.
Okay.
Kama alimliachana peacefully, let it be kwa njia ambayo ni peaceful way. Kwa hiyo ukifanya Lazaro inabidi uwe kwanza uwe na watu, yani uwe tumii watu wangu wa Lazaro ni kama familia.
We connect, I talk to them. Naambia sasa niko busy, subiri baadaye nitafute 4:30 ile anipe story akiwa na ile nguvu yake ile ile. Kwa pale pale show ni pale pale mtu anaandika, unamsikiliza, unamuadvise. Ndio maana show yangu ina wanasaikolojia, ina madaktari wa kimapenzi, yani watu wanaoambukizana gono, sijui afu wanaogopa kwenda hospitali atachekwa.
Yeah.
Tunaita madaktari to just do you understand?
Yeah.
Wakae na watu hao wa advice, bana sikizeni, kwenye maisha kisaikolojia iko hivi, tunawaandaa kisaikolojia. Na kiukweli tumewasaidia watu wengi sana. I'm grateful for that. For the 10 years ambao nimefanya kazi wakati nasoma, nimeanza kufanya kazi to this minute, watu wengi sana confession zipo tumewasaidia.
Yeah.
Yani inabidi uvae viatu vyao alafu uishi kwenye uhalisia wao. That's the easiest way for you kufanya kipindi kiwe kizuri. Na kama unahisi unachoka personally, you need to boost yourself, ndo unakuwa na my interview sasa.
Yeah. Okay.
Do you understand? Kwamba ngoja tu mix huyu mtu ana stress, mtu tumtafute msanii fulani afanye vizuri, tumfanyie interview msanii wake, akimsikia labda atapata nguvu mpya.
Yeah.
Kwa hata msanii unamwambia kwa mtu ambaye anasumbuka leo sina mahusiano kama Ben Pol hivi mfano, unamwona he looks unhappy but you know life is beautiful, you need to stick around, namshauri nini?
Okay. Yeah.
So yeye anavyoshauri inampa nguvu ule msikilizaji wake au shabiki wake wanakuwa wapya. Yani nguvu za, I mean, maneno ya celebrities yana nguvu, even media personalities maneno yao yana nguvu sana.
Yeah.
So unapokuwa kwenye kazi, yani ifanye kwa 100%. Ishi maisha ya Mtanzania ambaye yuko kwenye hiyo situation.
Okay. Wow. Hongera sana Diva, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa mchango wako, na kwa mtu asiyefahamu inabidi akuheshimu sana, kwa sababu kuna vitu vingi umevifanya pengine behind the scene watu hawajui.
Oh. Nimefanya vingi sana.
Yeah. Like kuna vitu ambavyo mbali na machangamoto hizi, kuna watu ambao umewasimamisha hapo kwenye map kutokana na mchango wako na nini unajivunia sana, like hata leo unaona wanafanikiwa ni kwa sababu yako.
Wengi wa ndani na nje ya Afrika.
Okay, kwa ndani?
Mario, mtoto wangu kabisa, one and only, wakina Rachel, wakina Zahara.
Okay. Yeah. Big shout out to Zahara kwa sababu Zahara mwenyewe alikuja hapa by the way.
Wasanii wa ndani, yeah, wengi wasanii wa ndani, wakina Bana, wakina Alina, wote mimi wale wametoka kwangu wale.
Yeah.
Wale nilikuwa naletea mabosi wangu Ruge Mutahaba, anasema Diva wadogo zako, cause to me he was like a dad, wadogo zako. Kwa naangalia tunafanyeje, ngoja niambia mniachie, nikishindwa I'll let you know. Kwa kwenye promotion za kuwatoa wakasikika, nimeplay role kubwa sana.
Okay. Wow. Tunafahamu vile vile Diva ulishawahi kufanya music. Sijajua kama una plan ya kuifanya hii serious kihivyo, kwa sababu tayari una platform, unaweza kupush kazi zako mwenyewe, una fame, una media iko pale inaweza kukusupport 100%. Labda una plan ya kuingia kwenye muziki as serious as a Diva anafanya muziki.
No, niko kwenye plan ya kuingia kwenye muziki serious kwa kufanya kazi za wasanii wengine, more like DJ Khaled anavyofanya, like na kutafutia collab kali.
Oh yeah.
Kuna kazi nyingi tumefanya sijaziachia, naangalia time, like good budget ili to push. Kuna collab nyingi tumefanya za ndani na nje ya Afrika, lakini nachukua wasanii ambao najua wana kipaji lakini bahati mbaya hawasikiki. Tunajitahidi kuwatengeneza kwa njia ambayo watasikika. So me and Arba Process, we've been working together, and S2Kizzy kuona how we gonna do this.
Yeah.
Na mara nyingi wao wanakuwaga saa nyingine kama S2Kizzy ni mtu ana haraka, tuachie dude, naambia no, Just subiri kwanza.
Okay. Wow.
Yani ili tunapokuwa, kwa sababu nyimbo utaachia baada ya mwezi imekufa, lakini I believe in quality kuliko popularity.
Yeah.
Tutengeneze kitu kizuri, hata mtu siku anaposikia anasema hey, huyu msanii kweli mmempika, huyu msanii kafanya vizuri.
Yeah.
Do you understand? Tusijump tu eti mtu karekodi nyimbo hiyo edit itoke. Rihanna na nyimbo toka mwaka jana na rekodi hajazitoa. Na I'm sure ametangaza that very soon, sijui 2020 ataanza kuachia kazi zake. Atakwambia lini kaanza kurekodi, utashangaa. So advice kwa producers, usiwe na haraka.
Okay.
As long as una kitu kizuri, take your time. Listen tena, listen tena. Kama unaona mtu afit, mtoe. My kazi yangu na singer and Nayanda from Brick and Lace ipo muda mrefu.
Yeah.
Kuna watu wanaingia wanatoka, na naambia huyu mtoe, mtoe.
Okay.
Sasa hivi tunafanya tuna mpango wa kumweka Mario. Yaani tunaangalia kwa sababu gani?
Ah.
Kwa sababu labda Dream Swazi is a good artist. Kaanzia huko Airtel Trace, ana nafasi ya kusikika.
Yeah.
But with Nayanda, this is a big collabo. Ni business.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yeah.
Tunamtoa, tunamweka Mario. No hard feelings, tunaangalia kitu kilicho bora zaidi.
Mm-hmm.
Kwa kuna wasanii wengi sasa hivi nafanya nao kazi, lakini naomba wawe na uvumilivu, wasiwe na haraka ya kutoka.
Okay.
Kiukweli unaweza ukaharakisha kutoka afu ukaishia nyimbo moja imeisha. But take your time. Afu do it mtu mpaka na feel like nasikiza muziki. Sio lazima muziki yote kimbie kimbie.
We can create something beautiful, mtu akawa amekaa nacho kwenye simu anasikiliza, au kaingia YouTube anasikiliza. Tusiwe na mentality nyimbo yangu ichezwe kwenye vipindi utapata stress.
Yeah.
Because presenters mimi nawajua wanapenda kwanza kuanza kubembelezwa. Oh sister, oh yeah, sister, mami baby. Hi mami. Nyimbo yangu basi.
Okay.
Unaanza nayo, unaanza kumkera kila saa ukimcheki cheki.
Yeah.
But if something is good, mwenyewe atachukua time yake atasikiliza nyumbani, kwenye gari au wapi. Atakuja kukusupport. Kwa kumgasi presenter au DJ kwa sababu you have a song and you want it to be played, it's not a good thing. Unamboa. Personally mwenyewe mtu akinitumia message hizo ananiboa. Record something beautiful. Weka kwenye mitandao, acha watu wakutafute. Because digital man may take over digital world.
Okay.
Man, it's everything.
Oh yeah.
So people need to just be creative kuitumia vizuri zaidi. Na waamini kabisa kwamba inauza.
Okay.
Ukijipromote vizuri kwenye mtandao, you're gonna be famous like that.
Okay.
Yeah, so wawe tu wajanja wajanja.
Wow. Diva, mbali na kwamba umekuwa ukisupport wasanii, lakini naamini vile vile unasikiliza sana muziki hapa nyumbani. Nikikwambia unitajie top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwako wewe, like unaona wanafanya vizuri kutoka Tanzania.
Kwa sasa hivi Harmonize is number one, man.
Yeah.
Shout out kwa Harmo.
Harmonize.
Man, he's the new king.
Yeah.
Piga ua. People needs to just kuona ukijana kweli never give up, kweli never give up.
Yeah.
Kwa wanawake, Ruby anafanya vizuri, afikia watu wampe nafasi, waache ushabiki, waangalie muziki hasa.
Okay.
Kimuziki, Ruby ile mashine. Vanessa anafanya vizuri kwa sababu ya collab nyingi na za nje, na she has this beautiful voice, so pia yuko kwenye list yangu.
Yeah.
Au watatu au.
Watatu, yeah.
Kwa wanaume naona kama wamerelax lately.
Okay.
Wanaume wengi wa industry wamerelax. Wanawake they're pushing nini.
Yeah.
Kwa, yani kwa sasa hivi, ngoja kwa sasa hivi naomba nitaje top 2 tu basi.
Okay. Kwenye top 2 yako, eh? Let's go.
Harmonize, The Money.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Harmonize and V-Money. Big shout out kwao kwa sababu by the way tunaona wanachokifanya wamekuwa kinaleta impact inaonekana by the way, na mashabiki nadhani wanaliona hilo kama ndivyo wanavyozungumza. Labda chochote kile ambacho ulitamani kukiongea leo na mimi sijabahatika kukuuliza, anything, just be free.
Ah, nothing. Mimi sina cha kuongea. Nikwambia leo ukiniona nipige maswali yako yote. Hopefully umeamaliza.
Wow. Anyways guys, nilikuwa na Loveness Love Diva kutoka Clouds FM kwenye show ya Ala za Roho. Na hapo ilikuwa poa sana. Diva, asante sana kwa kuja bwana. Mimi nimefurahi sana.
Thank you kabisa. Nimpongeze B12 with award ya style, sijui.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Nilikuwa sijui about the awards, nimeona ameshinda, anastahili, amekuwa amefanya Born to Shine for a while.
Yeah.
Wasanii wakuja Tanzania wakubwa na wavalishi, yani you can see this person is really pushing.
Yeah.
Anastahili ile tuzo kabisa. Tena wangempa hata tatu.
Sure. Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu amevalisha brand kubwa nyingi, yani wanaweza kuja Tanzania akina T.I., akina nani, Born to Shine, Born to Shine. He's a friend, he's the person ambaye mi namkubali sana. Yani kati ya watu ambao wanastahili heshima Tanzania, he's number one.
Yeah.
Ameweka Bongo Flava kwenye map na akaitwist kwenye map ya kifashion zaidi.
Sure.
Ndio maana unaona anawavalisha watu t-shirt inaeleweka, sijui TI nani. We really need to be proud of him. So mi ni mtu ambaye nasema kitu wazi, sitaki kuficha ficha.
Yeah.
Dazen nakubali sana.
Big shout out to Dazen once again.
Oh, yani I'm so proud of you.
Yeah. By the way, amepata dili nyingine ile ya kuhusiana na ya nguo.
Ya nguo hizo za Born to Shine, yeah, nimeiona na nilimwambia kabisa levels babe, levels.
Yeah. Yeah.
Namkubali sana, hata girlfriend wake anajua ninavyomkubali. We talk.
Oh, yeah.
I'm like, I like you.
Oh, yeah.
And Dazen is really good. Tunacheka, so yeah.
Yeah. Anyways guys, see you next time kwenye exclusive nyingine. Leo nilikuwa na Diva. Of course, subscribe.
Leo nimefurahi hujaniuliza mambo ya Alikiba. Maana kila siku maswali Diamond, Alikiba, it's boring.
We need to change, unaelewa zile.
Yeah, and I think ngoja ni advice nyinyi watu mnaofanya hizi.
Yeah.
I've been in 10 years kwenye this industry, eh?
Here we go.
Yani mbadilike.
Yeah.
Every day, yani mimi nimekataa interview mpaka nimekukubalia wewe. Hey, kwa sababu naona like, oh, angalia interview zako at least.
Yeah.
Kila siku Diamond, Alikiba.
Yeah.
Kuna a lot of things to talk about kuliko hao watu.
Sure. Sure.
Hao watu sio Mungu kwenye industry. Tukiendelea kuwang'ang'ania tutakuwa hatupati vipaji vipya.
For real.
So I think kama unamuuliza mtu kila siku maswali, hebu just angalia kwenye ukubwa zaidi wa engo tofauti tofauti.
Kuongelea watu everyday hao hao kwa sababu wenyewe mnasema kwanza I hate the fact that mtu anafanya interview afu inakatwa katwa ile mtu atafute tu kipande cha kuweka.
Yeah.
Kuna wasanii wazuri jamani, akina Harmonize, let's talk about them. Wanafanya makubwa, mnaona kabisa. Every day, Alikiba vipi? Bado marafiki, bado nini? Namkubali kabisa.
Yeah.
Ali is my number one artist, but Harmonize is doing good right now.
Okay.
Tumsifu. Yani tubadilike na tuache kuunganisha interview vipande to get views. No.
Yeah.
Ndio maana mi naonaga watu siku hizi interview hamna.
Sure.
Yani nothing exclusive. Ukisikia exclusive interview, nothing exclusive, because we keep on talking about the same people.
Yeah.
Tu wabunifu.
Sure.
Yeah.
Bwana, shauri uko Diva, na hope kwamba watu wanaotazama wameshauchukua hapa hapa, au sio? You already know, mimi nashukuru sana kwa respect yako ya kuja hapa leo. Thank you so much.
Thank you.
Right?
I'm honored to be here.
Oh, yeah.
Yeah.
See you guys next time. Subscribe, lakini tufuatilie SNS kupitia Instagram at Simulizi na Sauti, Twitter ni SNS Tanzania, Facebook Simulizi na Sauti. Mimi natumia Chris_Favors. Diva the Boss nadhani ni famous sana, kwa hiyo hata sio shida sana kulijua jina lake. Diva the Boss.
Very famous.
Yeah.
Jamani, mkubali mkatae. Ndo hivyo.
All right.